Sana. Rafiki yangu Mwinyi Sadala yupo hapa na nataka leo anisikilize vizuri, alafu kesho nitamtafuta, ataandika ninalosema au atafanya anavyotaka yeye. Yupo. Sadala, unanisikia? Ananipiga picha, lakini nazungumza naye anisikie vizuri sana leo. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tuko kwenye kibanda maiti. Alafu tukumbushane, hali ya Dodoma imerudi katika miaka ya 80. Hali ya Dodoma imerudi katika miaka ya 80 ambapo kwa bahati mbaya Zanzibar ilikuwa polepole inanyang'anywa mamlaka yake kamili. Katika miaka ya 80, kabla ya miaka 84, Baraza la Mapinduzi Zanzibar lilipitisha program fulani ambayo ilikuwa ya kubadilisha katiba pia. Sijawahi kusikia ikizungumzwa zungumzwa siku hizi. Nafikiri Maalim ataikumbuka kidogo pale, labda akipata nafasi siku moja atatuambia uwazi wake. Programu ile haikupitishwa tena, na Dodoma palipotolewa katiba mpya, yale maoni ya Baraza la Mapinduzi hayakushughulikiwa kwenye kamati kuu, hayakupitishwa, hayakuzungumzwa, yakasahauliwa. Hapo ndo mwanzo wa fitna zote zikaanza. Mmenifahamu? Mwaka huu kwa mara nyingine tena Wazanzibari sisi wenyewe tuko pale tulio wengi, na bado hatutaki kuwakumbuka Wazanzibari wenzetu na vizazi vijavyo, na tunainyang'anya Zanzibar pole pole ule uwezo wake wa kuwa kama nchi. Tumefahamiana? Sasa basi, mimi nataka nimshukuru kwa mara ya mwanzo kabisa Dr. Amani Abeid Karume, na sitomshukuru kwa mabarabara, sitomshukuru kwa serikali ya umoja wa kitaifa, sitoshukuru kwa chochote, namshukuru kwa katiba na marekebisho yake ya 2010, lakini ya kutupa sisi wananchi nguvu ya kura ya maoni. Mmenifahamu nafikiri. Kwa hiyo tuambie mabwana wale walioko huko na hao wengine waliopo hapa, na sisi tuambizane mmoja kwa mwingine, tukae tayari wanachokileta chochote, kama nilivyosema kila siku, hatukitaki tutakifuta. Na tukishakumaliza kukikataa hicho tuloko hatukitaki, tukishakukataa hicho tutamfuta na yule vile vile ambaye ametuletea. Sasa mambo mawili makubwa yametokezea Dodoma hivi majuzi, na hili nataka Sadala alisikie vizuri. Naomba mashikio. Wazanzibari tumetishwa. Tumetishwa kwa kuambiwa ndugu zetu wa kijeshi wale wakiwa hawana mshahara watatuvamia na bunduki. Wazanzibari tumeshawahi kukaa mishahara tukalipwa tarehe 90. Mnakumbuka nyote. Hatukuvamiana hapa, tulinyamaza, tukastamiliana, tukasaidiana. Mnanisikia waandishi wa habari? Watu hawakuvaana hapa. Alipokuwa Waziri Mansuri umeme ulikatika kule, tukakaa miezi zaidi ya 4 hatuna umeme, hatukuuana. Tuliomba dua, tukastamiliana. Lakini nataka niwakumbushe viongozi popote walipo katika nchi hii, mbali ya katiba tulionayo, kuna na ile mahakama kule, Rais Kenyatta yuko huko, makamu wake Ruto yupo. Kwa hiyo kunaanza chokochoko. Sadala unasikia vizuri, kunaanza chokochoko. Na sisi kama wananchi chokochoko zetu tunataka kila mmoja azisikie kwamba tunawaambia viongozi mahakama ipo, mahakama ipo Hague, na kazi yake ni wale ambao hatuwawezi sisi, tuliwapa vyeo kwa katiba wakaanza kuipinda. Kwa hiyo kama wako marais ambao wako Hague na wako marais watakao kwenda tena wengine, Tanzania haijai kupeleka, watakwenda. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, viongozi wanaotutisha tunakushtakieni nyinyi, muambie kuanzia kesho, mnatutisha tutakupelekeni. Mnatutisha tutakupelekeni, wala hatuogopini, tutakupelekeni. Tuna nguvu yetu ya katiba, tutakufuteni kwanza, halafu tutakupelekeni kule. Wale kule wababe wenzenu ndio mtaweza kuzungumza nao.
Jambo jingine, narudia tena ule msemo ule ule, mwananchi, ndugu zangu wananchi, mmoja mmoja, huo ubaguzi, mfalme anakuja, Mwarabu, kitu gani, sote hapa tumechanganya changanya hapa. Haji mfalme hapa bwana, wafalme ni sisi. Wafalme ni sisi wananchi ambao tunaweza kuwaweka pale na tunaweza kuwafuta pale. Kwa hiyo kila mmoja amwambie mwenzake, wanaokuja kutoka Dodoma wakatuletea kitu hatukitaki, tutaanza kuwafuta wao. Na wanaotutisha, kama nilivyosema mwanzo, nakumbusha tena, wanaotutisha tujipange kuhakikisha tutawachangia, tutapeleka kwa tiketi huko kwa wazungu wenzao wakawasumbue huko, hao ndio wababe wenzao. Ule wakati wa kutishana jeshi, askari na nani na nani umemalizika. Mazali tuna katiba, tunafuata taratibu za katiba, hakuna kutishana na hakuna anayeogopa hapa. Kuanzia mtoto mdogo wa Kizanzibari mpaka mtu mzima hawezi kutishwa wala sitishike. Tumefahamiana ndugu zangu? Bahati nzuri inabidi niondoke, nimepewa dakika 5. Na mimi nakutakieni kila laheri, msisahau, msitishike, kaeni tayari kufuta watu. Asanteni sana. Zanzibar. Zanzibar. Waandishi, salamu ndio hizo.
Wazanzibari, mmemsikia Mheshimiwa Idi Riami? Mpigieni makofi mengi mengi sana mpaka afike Dodoma. Watakwenda The Hague hawa wote watakaotutisha na kututaka kutukandamiza. Muungano huu ni wa hiari wa nchi mbili, hakuna mkubwa wala hakuna mdogo hapa. Tuko sawa kwa sawa, tutakula nao sahani moja mwaka huu hawa. Tuwapokee vijana wa mguu ndani mguu nje haraka haraka. Vijana wa mguu ndani mguu nje, ingieni katika ukumbi huu. Na wale waliosimama tuchukue nafasi ya kukaa kitako. Tunataka tumuone wa mwisho kule. Wale waliosimama tunakuombeni mukae kitako ili tuweze kumuona yule wa mwisho kule, mwisho kabisa kule. Tokani mwana. Wapigieni makofi, wapigieni makofi jamani. Na vigelegele kina mama, na vigelegele jamani, vijana hao. Vijana mguu mbele mguu nyuma hao. Pigeni kina mama, kina mama makofi kabisa. Mguu mbele mguu nyuma. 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 Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, Zanzibar. Wapigieni makofi watoto wetu, vijana wetu wa mguu mbele wa mguu nyuma. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaendelea na programu yetu. Sasa naomba utulivu sana. Leo tunazungumza na taifa, leo tunazungumza na dunia. Chuchu FM inarusha moja kwa moja. Radio Internet inarusha ulimwengu mzima.
Maneno ya hapa tunataka bunge lishaahirishwa Dodoma, hivi sasa wanasikiliza mkutano huu leo hapa. Sasa tunataka tutulie, na leo tunasema atakayenyanyuka kaondoka kabla ya mgeni rasmi hajamaliza hotuba, huyo ndo mchawi wetu leo hapa. Makofi kwa wingi, tumpokee kidume, kijana jasiri, mpambanaji, mtoto wa muasisi ya mapinduzi ya 64, Brigedia Yusufu Himidi, Mwenyezi Mungu amrehemu, si mwengine kipenzi cha Wazanzibari. Kwa niaba ya kamati ya maridhiano, Mheshimiwa Mansur Yusuf Himid, karibu katika jukwaa. Nenda kidogo bana.
Mapinduzi! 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 Allah amlaze pema hayati Bwana Abeid na wenziwe. Assalamu alaikum. Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, viongozi wa chama cha CUF, Wazanzibari wenzangu, nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufika hapa tukiwa wazima afya na siha. Inshallah atatujalia mkutano wetu huu uwe wa kheri kwetu sisi na Wazanzibari wenzetu na kizazi chetu. Atatuepusha na fitna, atatujalia maneno ya hikma na busara, na pia atatujalia turudi makwetu tukiwa wazima na majumbani tukute salama. Nimepewa dakika 5, wala sina maneno mengi leo. Hizo hizo dakika 5 zinanitosha, kwa maana mimi nina furaha tena sana, na ndo maana mmenipeleleza tangu ninaingia humu, mimi ninasakata rumba tu. Tena nitaomba nikimaliza alete kibao chengine nisakate tena rumba, na nitakwambieni kwa nini. Mzee Warioba mmemsikia eh? Nyote mmemsikia. Mimi nimemsikiliza kama mara 3 nne na nilifurahi sana. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mmemsikia, maana yeye ndo amiri jeshi mkuu wa majeshi ya anga, ya sayari, ya majini, ya ardhini. Mmemsikia eh? Sasa labda nikuulizeni nyie, maneno yake mmeona ya maana? Basi limekwisha hili. Sasa kuna moja mmelikamata la kwake yeye. Alikuwa anawaambia wabunge pale baada ya kuzunguka zunguka kututukana sana Wazanzibari, akasema basi amueni tufanye shughuli nyingine. Salamu zangu mimi ni hizi, tunamwambia yule bwana mkubwa kwamba sisi Wazanzibari hatuna shughuli nyingine yoyote, Mwenyezi Mungu akiwa shahidi wetu, isipokuwa mamlaka kamili ya Zanzibar yetu. Mapinduzi! Mapinduzi! Sasa kama ana shughuli akafanye yeye na wenziwe.
Sisi mamlaka kamili. Pemba niliwaambia kule kwamba sisi si watwana wa mtu. Naam, sisi watu huru. Na uhuru huo Januari 12 mwaka 1964 wazee hawakupindua tupate bwana mwengine. Sasa huyu bwana, manake mtu akitisha hapa kwetu huregezewa sauti Malindi kule. Taratibu. Sasa mimi namwambia bwana, bwana lako mwenyewe. Sisi hatulitaki Wazanzibari. Yataanzia Dodoma na yataishia Dodoma. Sisi mamlaka kamili, hamtaki tatu na sisi hatutaki mbili. Mapinduzi! Hawataki tatu na sisi mbili hatuzitaki, tunataka mamlaka kamili kupitia mkataba wetu basi. Najua tutapata wasaa wa siku nyingine inshallah tutazungumza, lakini la mwisho, la mwisho, la mwisho, ushauri wangu mie, na ili nataka Maalim mzee wangu unisikilize, lakini huo ushauri wangu mie, kila mmoja ana wake. Mimi nafikiri sasa wakati wa wenzetu kule wakafunga virago vyao wakaondoka. Jamani, kwa nini tuendelee kutoa fursa na kuwaruhusu CCM wajenge uhalali kupitia migongo yetu sisi? Liwacheni wao wenyewe, kila mtu arudi kwao. Upumbavu upumbavu wa kila siku wa kazi gani bwana we? Na walikuwa washamua tangu asubuhi zao mbili, limewashinda njiani. Walifikiria watu wanadhana ile ile ya kwamba kasema bwana hikma za mwenyekiti watu watafata, watu hawataki tena. Lakini tutawasikiliza wazee wakisema tuwaachie kidogo wafanye wanayofanya kule, wakati ukifika. Sisi hatuna tatizo, atavyotuambia Maalim Seif tutafata. Mapinduzi. Basi jamani, mimi nawashukuru sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atajalia siku nyingine tutapata wasaa tutazungumza, lakini msimamo ule ule, hamna kurudi nyuma, hamna kuyumba. Anayekuja tunakwenda naye, anayelala tunalala naye, anayesimama tunasimama naye, anayekuja kwa kheri tumpokee kwa kheri, anayetaka shari, naam. Inshallah Mwenyezi Mungu asitupeleke huko, kwa maana sisi ni watu waungwana. Tunataka kheri, tunataka kheri. Tushachoka shari, tushachoka matusi, tushachoka malumbano. Kuna shughuli nyingi za kufanya kwenye nchi hii, na haziwezi kuwa ikiwa watu wa nchi hii wamegawanyika, ikawa hawaheshimiani, hawastahamiliani. Haja yetu kheri, lakini si wapumbavu. Mamlaka kamili, mamlaka kamili, mamlaka kamili. Mapinduzi, mapinduzi! Lete kile kipande, dakika mbili niteremke mimi, lete.
Wazanzibari, Zanzibar!
Waheshimiwa, tumpigieni makofi Mheshimiwa Mansuri Himidi, yafike Kiembe Samaki, yende Dodoma, yarudi na mamlaka kamili katika nchi yetu leo hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tumewashasikiliza wajumbe wawili wa kamati ya maridhiano, Mheshimiwa Mansuri Yusuf Himidi pamoja na Mheshimiwa Edi Riame. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni saa 11. Tunakusudia tukukabidhi jukwaa hili kwa saa 1 leo, uwasomeshe CCM wote waliokuweko Dodoma na viongozi wao wote wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunataka utupe msimamo na utujenge umoja wa Wazanzibari wote ili tuzidi kuwa kitu kimoja, tutetee nchi yetu ya Zanzibar mpaka tuyatie mamlaka kamili katika mikono yetu. La tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, katika jambo lililotuudhi katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano ni kupandikiza chuki kati ya watu wa Pemba na watu wa Tanzania. Tulisikitishwa sana na chuki zile, eti Wapemba wanalima vitunguu, wana mashamba vitunguu, wana mabiashara, watafukuzwa kule na kuharibiwa mali zao. Leo tena kwa sababu tu rasimu ya Jaji Warioba imetaka serikali tatu, ndio yote yawe hayo. Basi kwa salama na amani, chukueni yenu, tuchukue yetu, ahlan wa sahlan. Zanzibar, wachukue yao, tuchukue yetu, ahlan wa sahlan, kwa salama na amani. Bye bye, tuagane. Ya nini magomvi kwa kutaka serikali tatu tu ndio tuletee vifaru? Aguju. Sasa sote kwa pamoja twarudia wimbo wetu wa asili, twarudia wimbo wetu wa asili, sawa? Wamuogopa ana ndevu.
Baada ya muungano wameificha wenzetu, kabla ya muungano tulikuwa na kiti chetu.
Bado kama nikitaka tuani.
Baada ya muungano iko wapi sarafu yetu? Hizi ni salamu zako wewe Jaji Warioba, 60% tulitaka mkataba na ile rasimu yako ya serikali tatu, sisi hatujaipinga, ila bado mamlaka yetu, uraia, mamlaka yetu, uhamiaji, mamlaka yetu, mamlaka yetu, mambo ya nje.
Haki. Haki sawa kwa nani? Wasioipenda haki. Zanzibar. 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 Wanaosema Tanzania kwanza, hiari yao wenyewe huko. Ingekuwa kwanza haikuweko Zanzibar na halafu ikawepo Tanganyika, ingekuwa na Tanzania. Kwa hivyo sisi Wazanzibari tunasema Zanzibar kwanza, na tunawaomba Watanganyika waseme kwao Tanganyika kwanza. Mheshimiwa Kaimu Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya maridhiano, waheshimiwa Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Kwanza kabisa sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu mwenye wingi wa rehma kwa kutujalia siku hii adhimu ya leo, akatupa afya njema, Na tukaweza kufika hapa kwa wingi kiasi hichi. Yote ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Pili, niwashukuru walioandaa mkutano huu. Wameita watu na watu wameitika. Kwa hivyo hapo hapo niwashukuruni nyote ambao mmehudhuria mkutano huu. Kuhudhuria kwenu ndio kufanikisha shughuli hii, maana shughuli ni watu, bila ya watu huna shughuli. Waheshimiwa, leo lilotuleta hapa si jengine isipokuwa ni hatima ya nchi yetu. Basi hatuna jengine leo. Wote waliozungumza kwa lugha mbalimbali wamezungumza suala la hatima ya Zanzibar. Sasa tumekuwa na mchakato huu wa katiba na hatimaye rasimu ya katiba imetinga katika bunge maalum la katiba. Mmemsikia Mheshimiwa Jaji mstaafu Joseph Sinde Warioba, na mlimsikia Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sawa sawa. Sasa nyinyi ndio waamuzi, nyinyi ndio waamuzi. Nani kazungumza mambo ambayo yatakuwa na maslaha kwa Zanzibar na kwa maslaha kwa Tanganyika, na nani kajikumbizia kwake tu basi. Waheshimiwa wananchi, kwanza nataka mumfahamu Jaji Warioba ni nani. Msidhani kwamba huyu ni Bwaga Nchakase. Jaji Joseph Sinde Warioba huyu kashakuwa mwanasheria mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Warioba ameshakuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Warioba amekuwa miongoni mwa wanasheria duniani ambao ndio waliotunga sheria inayohusu mambo ya bahari, the law of the sea. Lakini makubwa yote zaidi, Mheshimiwa Warioba ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.